Kwa hiyo huwa ni muhimu sana kumwomba Mungu kwenye hizi asili tunazotoka, zina mikwamo mingi sana. Usije ukakutana na watu wengine leo wanalewa ukawadharau. Wengine wanapitia vita vya kifamilia, wamefungwa, alafu wakaelekezwa kwenye eneo fulani, ndio unakuta wanahangaika huko usiku na mchana, usiku na mchana, hawatoboi. Na kuna wengine ambao wanafunga ndoa, lakini wakishafunga ndoa, ndoa zao zinaharibika. Yaani shetani anaruhusu tu wafunge ndoa, lakini wakishafunga ndoa, hizo ndoa hazitakaaga ziwe na amani. Ya, we tamaa yako ni kuoa au kuolewa na kufunga ndoa, sio okay, we funga. Lakini nitakuhakikisha na kutesa na kupeleka mpera mpera huko mpaka ujue. Asili ni muhimu sana. Uwe unachora ramani ya asili yako unayotoka. Chora ramani yako vizuri. Pia Mungu, hapana, mimi nataka nipite kwa mazingira haya. Utakuja ufanyeje ili watoto wako wa kike na wao wasije wakarudia kosa lile lile ulilolifanya wewe? Unajua saa ingine tunawashambulia sana watoto wa kike siku hizi kwamba mnazalia nyumbani. Unanidhalilisha mimi mama yako kwa sababu mimi sikuzalia nyumbani ila wewe umezalia nyumbani. Wakati huo unasahau kwamba uliolewa na ukaingia kwenye ndoa ukazaa na mwanaume mwingine tofauti na mume wako, na hakuna mahali umewahi kusema, kwa sababu ulijua kabisa ukisema hili jambo hii ndoa inakufa, ukayameza kama yalivyo. Kumbuka huo ni mlango umefungua. Hiyo asili itafuatilia kizazi chako cha kike maisha yako yote.